Na kupewa likizo. Mimi sina makubali ukisema ulichunguze upate uhakika. Sio sababu nisipige simu wala kutuma meseji, na ukasema kwamba hupendi kuniona, unaweza.
Ya sana ni modi hii TV hapo kwenye baiskeli. Kuna kipindi ambacho mpira, wakati kipindi cha mpira waga kuna kazi zilikuwa zinanitinga sana. Kwa nikaona nitengeneze ni mfumo huu wa TV kwenye baiskeli kwa sababu nisipoteze vipindi vingine vya mpira visio vinanipita, kwa sababu nilikuwa napenda sana mpira. Kwa hiyo ndio kilichonifanya nitengeneze hii modi ya TV.
Imekuwaje yani umetengenezaje?
Na hiyo kutengeneza, kuna kama hii TV nilinunua kwa 150,000 kwa fundi ambao kwa aliagiza naye kutoka Dar. Nilikuwa nimeongea naye kama niletea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimeongezea ongezea kama beti hizi ambazo za sola kwa ajili ya kuongeza power kwa ajili ya kusupport kuongeza power kwa ajili ya kutumia ili isiwe na inayo kuzima. Alafu kuna hii amplifier kwa sababu ya kutolea sauti, kwa sababu yenyewe kama yenyewe inakuwa ina sauti ndogo. Kwa hiyo nikaamua kucreate hivi vitu vyote kuunganisha kupata mfumo mzima wa TV.
Okay. Labda wewe inakusaidia nini sasa hiyo?
Kwa mimi inanisaidia, kuna baadhi ya vitu kama kuna muda mwingine waga nachelewa sana kurudi nyumbani. Naweza nikawa natamani kuangalia taarifa ya habari mida ya saa 2 lakini nakuwa bado sijafika nyumbani. Huwa nafungulia sana TBC kwa ajili ya kuangalia taarifa yangu ya habari muda wa saa 2.
Umesema kwamba unatumia kuangalia taarifa ya habari lakini pia na mpira. Unaangaliaje hivyo vitu wakati hakuna, sioni sehemu yoyote labda una antena ama una kitu chochote ambacho kinakuonyesha kwamba wewe huwezi kuangalia TBC na mpira?
Yaani kwa mfumo ambao nilitengenezea humu kwenye hii hapa, kuna baadhi ya program huwa una download. Ukisha download kuna support za wiring zile za simu ambazo ukiunganishia ndani kwa ndani inaleta kama ule mfumo wa nini wa antenna ambao inakuwa inasaidia kusupport kwa ajili ya kusupport kuonyesha upande wa TV. Ya kwa sababu sheria za barabarani huwa sana waga lazima uwe na umakini na jinsi ya kucontrol mwenyewe, kuangalia kwamba njia inaruhusu upite upande gani. Na kingine kilichosababisha mpaka nikiweka hili, na kuna taa ambazo zimefungwa ambao kama hii hapa inaitwa zinazokuwa zina support kama kuonyesha ile direction ambayo ina support kwamba ilete indicator upande wa kulia na upande wa kushoto, ambao kama ni usiku ina support kama unaweza kaiwasha ika support ile mwanga, kama unatembea mbele zinakuwa zile hazard inakuwa inawaka kabisa. Alafu pili muunganisha upande wa breki, kwa sababu kama ukiwa unatembea kama wa nyuma anakuona kabisa hazard imewaka, lakini je, huyo mtu anasimama au asimame? Kwa hiyo nikaunganisha na wale upande wa kwenye breki hapo, ukivuta ile breki kuna taa inawaka kwamba inawaashiria kule mtu yule mbele anapunguza mwendo. Na kama unataka kukata upande wa kulia au kushoto, unawasha zile indicator zako za kulia au kushoto ili kwa ajili ya kuvuka. Hiyo imenisaidia sana hata ukiwa labda unaangalia, kuna muda ambao unatembea ule wa taratibu wa kurelax ambao unakuwa unaangalia. Kwa hiyo kama ukiona kuna taarifa ambayo hapa ndio muhimu kwako imefika, unaweza kuwa unaangalia na kupunguza mwendo kidogo kwa ajili ya kuifuatilia taarifa inavyoendelea, ila kwa kuzingatia tu usalama kwa njia upo. Kuna trafiki mmoja aliyewahi kusimamisha hapo Kabwe, ilikuwa mida kama ya saa 3 hivi. Ilikuwa inaenda kwenye saa 3, kama saa 2:30 kwenda saa 3. Kwa hiyo nilikuwa nimefungulia naangalia nini taarifa habari ya upande wa michezo. Akanisimamisha, akanihoji kwamba huu mwanga ukuzuru ambao unaokumulika hapo kwamba utashindwa kusupport kuangalia unakoenda. Nikawa namuelekeza kwamba huu mwanga unaweza kwa ubalance. Kwa hapo upande wa mchana unaweza kuongeza ukawa full kidogo kwa ajili kusapotiana na ule mwanga wa jua, kwa sababu ukishapiga hapo unakuwa unapunguza ule mwanga. Na kwa usiku na penyewe unaweza kuupunguza ukaona fiti mbele ukawa unaona vizuri na kitu chochote kisikusumbue. Kwa hiyo nilipomuelekeza na kuona vifaa vyote jinsi nilivyoviweka, akawa amenikubali na akawa amenielewa kwamba kila kitu kinatakiwa ni usalama na ustaarabu tu.